Uporaji usoisha kila leo, vinatushusha sana kwenye maendeleo. Wasomi kukosa ajira za hao, mara wasilipwe mishahara ya kazi za hao. Kipindi cha uchaguzi wanakuja wanatudanganya, mbwembwe nyingi ahadi zao na kuna wanachofanya. Ono wote boke tachofungwa to ete pepele, vitu kupanda bei zinapanda dolari, barabara azijengwe zinaribika tele, boibi tatotende ibole bwelele.
Juma Kimwanya na hii ni Double A. Kama gisi unavyoona, nipo na watu wawili hapa, nipo na Echiba Samaki na pia nipo na msanii mwingine hapa. Nimewaibukia location nikaona sio mbaya, ngoja tukuzogezee kila ambacho kipo sasa hivi ili upate uhakika wa kujua mtu ambaye yuko karibu na mimi hapa mkono wa kushoto ni nani na anafanya nini na kwa sasa yuko wapi na huko nyumbani Kongo alikuwa anafanya kitu gani. Hebu na vipi?
Ah, poa.
Mzima?
Niko bien.
Harakati zingine?
Ah, ziko tu bien tu mzuri, kila kitu iko fresh.
Okay.
Ndio.
Kwa mtu ambaye asiyejua anataka kufahamu sasa hivi unaitwa nani?
Mimi naitwa SILA P Jaguari.
Okay.
Wengine wananitaga Wete. Yote ni majina yangu huko. Ndio hivyo.
Sawa. Yeah. Kuachia kuanzia nyumbani ulikuwa unafanya kazi ya usanii, si ndio?
Ndio.
Wapi ambao uliwahi kufanya kazi ukaona kwamba ubora zaidi tofauti na hapa?
Ubora zaidi. Mimi nilikuwa nafanya kazi zangu, nilikuwa nafanya nani Baraka pale pa Msombo ndo kwenye kwa kala. Nilifanya kazi na watu wa mingi, mimi nilikuwa kidogo nasoma. Sasa ndo kidogo ndo nishamaliza tuseme. Yeah.
Moja ya kitu ambacho uliwahi kufanya kule ukaona kwamba ni kazi kubwa alafu ukafanya na wasanii wakubwa ni kazi ipi?
Ni kazi gani? Na mimi nimewahi kufanya na wasanii ningesema kuna wasanii ambao wanaweza kujua kule na wasijulikane huku.
Wataje kama watano hivi.
Ni wataje kama watano hivi. Kuna msanii ambaye nimewahi kufanya naye kazi kule ambao walikuwa wanamuita DJ Razi au Razi Mkali.
Okay.
Nimefanya naye kazi na ni msanii mkubwa kule.
Okay, mwingine?
Mwingine naweza kusema ni Flag OG.
Okay.
Flag OG anajulikana pia kule.
Okay.
Ndio.
Sawa, kipi ambacho kimesababisha mpaka utoke nyumbani na uje hapa uanze kufanya hizi project?
Mimi nakuja hapa, nimekuja tu hapa kwa ajili ya kazi tuseme. Nikuja hapa kwa ajili ya kazi. Kwa na ndio maana niko hapa hivi nani? Hapa kambini tuseme.
Kipi ambacho unaona utofauti wa nyumbani na hapa?
Hapa. Kule nyumbani kidogo utofauti wa kule nyumbani na hapa. Tofauti kwa mingi sana. Je, tukisema huku kuko support ya mingi ya muziki kupita kule kunyumba.
Okay.
Juu ba mingi huku wako na management. Sasa yani ba mingi ya kule aba aya donc habana ma ile manani ma management habana. Mimi kubiwa ba supporter sana watu ya nje kule donc ni vile.
Okay. Sawa, kitu gani ambacho unaweza kumwambia msanii ambaye amebaki nyumbani na wewe ushakuwa hapa kumwambia kuhusiana na sanaa?
Yeye anaweza kabakia tu kule ama akitaka anaweza kakuya huku. Me juu tunajua ke riziki na kwa fata tu mtu pale kwa iko au anaweza katoka anajideplace na vinakia kufikia.
Okay.
Sasa si anaweza bakia tu kule anapata management ya mzuri kupita hata mtu mwenye yuko huku. Vitu vinawezekana vya vile.
Okay. Sasa kwa kule nyumbani ulikuwa unasimamiwa na nani?
Kule nyumbani? Kule nyumbani nilikuwa jisimamie mwenyewe tu.
Okay.
Nilikuwa tu mwenyewe kivyangu vyangu.
Okay. Moja ya changamoto ambayo ilikukumba kipindi unajisimamia?
Changamoto. Changamoto ni za mingi tu sana. Changamoto ni za mingi. Juu tukiangalia kwanza kwenda studio unajichanga mwenyewe hela yako. Yeah, yani wewe peke unatafuta kwanza franga, kama ni kwenda kuroa na roa na peshe kule nafaa vitu yako ya mzuri.
Okay.
Unapata franga unaenda kupeleka kwa studio.
Okay.
Ikiwa kama ni vile.
Okay.
Yeah, kuna muda mwingine unakuta unalomba mashabiki wakupatie franga kusudi uende ku studio. Unaenda imba vile chanson natoka. Tena unaanza sambaza wewe peke.
Wewe mwenyewe unaenda kwenye ma library au unasambaza tu kwenye malinki?
Kuma simu.
Okay.
Bia vile.
Moja ya kitu ambacho uliwahi kuona ukaona kwamba hiki bwana kinaweza ikasababisha mimi naacha kazi ni kitu gani?
Mimi naacha kazi. Naacha kazi gani?
Kuacha mziki, kuacha kuimba.
Mimi siacha muziki.
Okay. Kwa kule nyumbani, yani changamoto ambayo iliwahi kukukumba ukaona kwamba hii bwana kama anaelekea kuacha hivi kuona nakosa ile mafranga.
Yeah. Hapana.
Kwa hata kimoja kitu kinisema sema eti mimi niache muziki, hapana. Sema tu kama naenda kwa masomo, naenda kwanza kwa masomo. Na najifocus kwanza na vya masomo pale. Vya muziki bara après sasa. Donc ni vile.
Kipi ambacho unaweza ukawaambia mashabiki zako na pia watazamaji wa Double A?
Naweza nikamwambia kwamba wanifuatilie.
Okay.
Wanifuatilie kwenye channel yangu Banaita SILA P. Kwa sasa hivi kwanza tuko na wimbo ambao tushaandaa. Nafikiri hapa hivi tulikuwa kuna location hapa hivi. Tulikuwa location ko bajiandae tu kupokea kitu cha kabambi sana. Ni chanson moja banaita Kongo. Nafikiri mwenyewe uliona hapo, ulikuwa hapa hivi kisi tulikuwa nafanya vya makeki tuseme. Njoo vile.
Sawa, kwa hapa unasimamiwa na nani?
Kwa hapa? Kwa hapa niseme kwa hapa nasimamiwa na DJK ndo manager wangu hapa. Alafu pia bosi ni Mashasharo. Nafikiri ni mtu ambaye anafahamika sana. Anafahamika sana, anajulikana. Anajulikana tu biatro sana. Lui grand bwana tuseme.
Okay.
Ndio.
Ya, umesema Grand bwana maana yake ni?
Grand bwana donc ni mtu akabambi.
Sawa. Hapa nipo na Echiba Samaki. Yupo na anakuja kupiga sini baadhi ya moja katika huu wimbo ambao unaitwa Kongo wa msanii ambaye anaitwa SILA P. Kuna kitu gani ambacho unaweza ukawaambia watazamaji wa Double A pia na mashabiki zako kuhusiana na huyu msanii?
Mie juu huyu ni ndugu yangu. Mi kwanza nitasema Swahili kwanza kupale. Juu mie unaona mie naona niko Kongole vrai. Juu hawa wapetia Tanzania wao nikamata saa niko vayu moya wa mwika. Mi niko gangi ya Kongole tena Kongole mwa wa matracasserie ama meshene wako mkichwa wa bilulu ishavuruga hii kichwa baba basi. Mimi niko napenda niseme hivi. So unaona huyu msanii kwa pale. Bitu aliongea vyote ni normal na biko vitu ambayo biko nasema seme tunaweza tukasema se biko sérieux. Ni vitu ni maisha yenye iko naishi kule DRC Kongo kwetu. Wao maisha ya Kongo kwetu ni maisha moya ya mtu kujitegemea yeye peke. Maana unapigana we peke, unapambana. Maana kama ni kuloba masamaki unaenda loba masamaki. Unaona? Unapiga makasia ya mingi sana, male makazi ya danze. Ile makazi ya mahoho. Unaona kuchimba mamiferegi. Unaona ile makazi sasa ndo kazi wanafanya wasanii kule. Mpaka uone msanii sa vile Johnson, uone msanii sa vile Mr Jibu, unaona msanii Bashiliane. Bale bote bananizo gave iko nalelewa na bosi. Unaona msanii sa vile bale ba Professor Mairo banani mpaka wafikie pale. Mon cher, ile makazi ya bale batu mpaka ionekane. Ni makazi moya ya danze mpaka bafikie pale. Mpaka unapambana. Shibote kama tulishindwa na ile maisha ya kule kupale juu ya kuona unakosa support. Bale ba sponsor batatoka wapi? Wao mpaka msanii atakwambia sema sio hivyo kwa kwambia kwamba nishafanya manyimbo kule na basanii, si huyo DJ Razi Mkali. Wanataka DJ Razi Mkali. Huyo Razi Mkali huyo ashapambana pale kufika mlengo wa kujulikana Tanzania. Mpaka marehemu babu yake afufuke tena. Mpaka atoke mwile milie. Juu ukiona ushapambana fasi binashindikana toka kwa pale. Oh, sasa bwana mkubwa mimi nashukuru alijijua. Pamoja na kusoma na kujikumbuka kwamba mimi kipaji yangu iko pale pale ndaendeleza. Alifanya masomo huko huko anafanya muziki. Sasa ndo bale ba founder.
Okay.
Yani huko huko anafanya muziki, huko anafanya masomo.
Okay. Siri kubwa ambayo unaweza ukawaambia watu ambao hawafahamu kuhusiana na yeye kufika hapa.
Baada Siri si ndo hii ambayo naisema. Sawa. Ina maana bale batipe aba batipe betu wasanii ya Kongo.
Okay.
Mpaka umuone msanii anatoka kule anasema sema mimi natoka mwile milioni na kiafanya kazi huku Tanzania, Zambia na Namibia, si wapi na wapi Togo. Ina maana kule kwenye alikuwa support ya Kongo ni ya kiloko sana. Mpaka mtu umuone mtu anakusupport hivi anasema kwamba mimi ndo nitakuwa sponsor yako. Ah, mimi nitakuwa na kusaidia kwa ile kazi uko unafanya. Kwanza kule kwetu wanaonaga hii kazi yetu ni ya buluvi. Mtu anakuambia kazi gani ile ya buzenji, ule peti akichoka ataacha. Ataacha yeye. Ule peti akichoka tu ile kazi ataacha. Haiko vile baba.
Ndio vile baba.
Maana mtu uko unaona vile beko afanya sana ni vya busenji, uko apoteza muda. Mwisho wa siku ukiacha kutumikia kule kwenye iko, ukienda fanya kazi sehemu anaanza kuona tofauti na ile mile tena anaanza kurespect. Ama anakupa ma respect. Unaona? Ina maana kule nyumbani kuna ile mazoea. Ah, wacha fanye akichoka tabiacha. Me Kule kuko mabipaji ya mingi na ndo iko najikumbuka kipaji moya moya inatoka inakuya. Huyu bwana mimi mwenyewe kwanza nilimsupport. Yes, Lape mimi nilimsupport. Nilimsupport sana. Mimi napenda kipaji ya kutoka kule. Yaani kipaji ya kutoka sehemu ambayo ilikuwa imefungwa. Inakuya, itafute milia ya kutosha. Mimi napendaga mwiko na kipaji. Juu mimi peke nilijuaga sema hapana, mimi vitu vyangu haiwezi kala mkichwa wangu tu mimi peke. Ifo nikuwe nashirikiana na watu niende napatia huyu napatia huyu. Mimi mpaka hivi grand, siwezi kufanya kazi na mtu mwenye na jina yake aseme mie nitafute mwenye na jina ndio nifanye naye kazi. Mimi hiki kitu nakisema kwa userie. C'est la raison pour laquelle mko nabiona. Mimi siwezi kufanya kazi ase nifanye kazi yangu nitafute mtu mwenye ana trend ndio niende nifanye naye kazi. Labda niseme aseme kwa sababu ananishirikishaka na mimi nimshirikishe. Lakini nasemaga aseme mie kutafuta kipaji nitafute underground zile new kama ndoze mimi natafutaka zile niseme bwana mimi nitafanya na huyu nitafanya na huyu ili mradi ule mwenye na ndoto zake na yeye zake zionekane. Yeah, tuishi kwa sababu ya kusapotiana. Ndio tumaini la Afrika hilo. Lakini sasa naweza nikasema huyu bwana mimi niko mmoja wa kumsupport. Lakini pia iko na masapota wake ambao wanaitwa DJ K hapa, huyu DJ wetu wa Mude hapa. Nafikiri watu wengi wanamjua. Ukitaja ba Alex, ukitaja ba Spedi, ukitaja ba nani na yeye DJ K naye yuko mule. Yeye ndo msimamizi wake hapa, lakini meneja ni ule alisema yeye. Ulisema nani baba?
Masha Sharo.
Masha Sharo. Ule ndo bosi mwenye anasimamia kabisa, ule ndo mwenye lebo yake. Lakini manager ambaye yuko hapa ni DJ K. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba bandugu yetu kipaji tunaweza tukasema kwamba wewe ukanisupport mie. Nasema mimi peti ndamusupport. Lakini kwa kunisupport kwako unanisupport kwa kusema kwamba nataka hiki kipaji kia dogo kionekane kwa watu. Lakini mwisho wa siku huenda wewe ukawa daraja ya mimi kufikia malengo. Inawezekana. Kwa hiyo wote ambao wanamwangalia huyu, hii ni kipaji naliimba ni nyimbo ya Kongo. Aswa hivi vya Kongo si ba Kongole. Yaani mimi hata kama uwezi nilipa 500 francs yako. Bora mimi nikiwa nionyesha hata sura kangu pale waone kama na mimi niko na susi na ile pay yangu. Ukiimba maisha lazima nije nikusupport. Ukitengeneza kitu cha kuhusiana na feelings za watu kinasumbua maisha nani akili za watu, lazima nakuja. Kwa hiyo mimi niko hapa kwa ajili ya kusupport vipaji na wamsupport hicho la kuona, angalie wimbo wake, utaruka kwenye chaneli yake na wasubscribe kwa sababu ya kumfuatilia ili waone kile ambacho anacho na yeye. Kwa lugha ya Kitanzania, maana hiyo ni lugha ya Kimombo. Sisi wa Tanzania hapa tukisema tulivuruge tunavuruga TV.
Ebra, nafikiri umesikia kile ambacho ameongea Echiba Samaki, pia na msanii ambaye amekuja hapa, amekuja kujitafuta kuhusiana na sanaa ya hapa nyumbani. So naweza nikasema kwamba ulikuwa nami Suma Kimwanya, utafahamu mengi kwa kipindi ambacho kinakuja. Asante.